Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haya, katibu.
Hoja za serikali. Maazimio. Azimio la Bunge la kuridhia kufutwa kwa Hifadhi ya Taifa ya Kigosi ili kuruhusu kuanzishwa kwa hifadhi ya msitu wa Kigosi, na azimio la Bunge la kuridhia kurekebisha mpaka wa Hifadhi ya Taifa ya Ruaha.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, karibu wasilishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, Hifadhi ya Taifa ya Kigosi ilianzishwa kwa tangazo la serikali namba 924 la mwaka 2019 ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 7460. Lengo la kuanzishwa kwa hifadhi hii lilikuwa ni kuimarisha uhifadhi na hivyo kukuza utalii, uchumi, kuwezesha kufanyika kwa tafiti na kutoa elimu kwa vitendo kwa wananchi watakaotembelea hifadhi hiyo. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuanzishwa kwa hifadhi kwa pori la akiba Kigosi na baadaye hifadhi ya taifa Kigosi, sehemu ya hifadhi hii ilikuwa ni hifadhi ya msitu mto Nikonga na Usumbwa, ambapo wananchi wenyeji kutoka wilaya za Bukombe, Mbogwe, Kahama na Ushetu walikuwa wakitumia maeneo hayo kwa ajili ya ufugaji nyuki na uvuvi wa samaki kwa lengo la kujipatia kipato na kuinua uchumi, kufanya shughuli za kimila na hivyo kujenga mahusiano mema katika shughuli za uhifadhi wa maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, baada ya kuanzishwa kwa hifadhi ya taifa Kigosi, eneo hilo linasimamiwa na sheria ya hifadhi ya taifa sura 282 ambayo pamoja na masuala mengine inazuia kufanyika kwa shughuli za kibinadamu ikiwemo ufugaji nyuki, uvuvi wa samaki na shughuli za kimila. Hivyo wananchi kutoka maeneo jirani walikuwa wanafanya shughuli endelevu za kiuchumi ndani ya hifadhi wanakosa fursa hizo. Mheshimiwa Spika, kukosekana kwa fursa hizo kwa wananchi, serikali imeona ni vyema kufuta hifadhi ya taifa Kigosi ili kuruhusu kuanzishwa kwa hifadhi ya msitu wa Kigosi ambao utasimamiwa na Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania, yani TFS, kwa sheria ya misitu sura namba 323 inayoruhusu kufanyika kwa shughuli za kiuchumi ndani ya hifadhi ya misitu kwa kuzingatia matakwa ya uhifadhi na utaratibu maalum. Mheshimiwa Spika, kukubalika kwa hoja hii kutatoa fursa na manufaa ya kimazingira, kijamii na kiuchumi kama ifuatavyo. Kuanzishwa kwa hifadhi ya misitu ya Kigosi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 7460 itakayosimamiwa na sheria ya misitu sura namba 323. Hifadhi hiyo ya misitu itakuwa na manufaa ya kiuchumi kwa wananchi wa mikoa mitano, yani Geita, Kagera, Kigoma, Shinyanga na Tabora, wilaya sita za Bukombe, Mbogwe, Biharamulo, Kakonko, Kahama na Kaliua na kata 25. Aidha vijiji 126 na kaya 113,500 vitanufaika na uamuzi huu. Wananchi wataruhusiwa kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ndani ya hifadhi hiyo ikiwemo ufugaji nyuki na uvuvi wa samaki kwa mujibu wa sheria. Kuchochea kwa shughuli za ufugaji nyuki kibiashara ambapo takriban wafugaji 1764 wenye mizinga zaidi ya 521,406 waliokuwepo awali kwenye maeneo hayo wataongezeka maradufu. Hatua hiyo itachangia ongezeko la uzalishaji wa asali nchini kutoka wastani wa tani 32,691 hadi tani 138,000 kwa mwaka na kuongeza mazao ya nyuki nje ya nchi. Kwa sasa nchi yetu inauza nje takriban tani 1700 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 14 ambayo ni sawa na 5% ya kiasi chote kinachouzwa kwa sasa. Kupata uhakika wa malighafi kwa viwanda sita vya kuchakata na kufungasha mazao ya nyuki ambavyo ujenzi wake umewezeshwa na serikali kwa zaidi ya shilingi bilioni 2.5 kwenye wilaya ya Mlele, Kibondo, Bukombe, Nzega, Sikonge na wilaya ya Manyoni. Kufanyika kwa shughuli za kimila na hivyo kujenga mahusiano mema kati ya wananchi na wahifadhi kupitia programu ya usimamizi shirikishi wa misitu kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Misitu ya mwaka 1998 na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya nyuki, misitu na nyuki katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya kifungu cha 4 cha Sheria ya Hifadhi ya Taifa sura ya 282, Rais amepewa mamlaka ya kurekebisha mipaka ya eneo lolote linalotangazwa kuwa hifadhi ya taifa baada ya kupata idhini ya Bunge na kwa tamko litakalochapishwa na gazeti ya serikali.
Aidha, Mheshimiwa Rais ameridhia kufutwa kwa hifadhi ya taifa Kigosi na kuanzishwa kwa hifadhi ya misitu ya Kigosi kutokana na manufaa niliyoeleza hapo awali. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba kuwasilisha azimio la Bunge la kuridhia kufutwa kwa hifadhi ya taifa ya Kigosi ili kuruhusu kuanzishwa kwa hifadhi ya misitu ya Kigosi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sera ya misitu inalenga kuimarisha mchango wa sekta ya misitu kwa kuleta maendeleo endelevu ya nchi na kuhifadhi na kusimamia maliasili kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, na kwa kuwa sera hiyo inahamasisha wananchi wanaopakana na hifadhi ya misitu kushiriki kwenye uhifadhi na kufanya shughuli rafiki kwa mazingira ikiwemo ufugaji nyuki, inatambua ufugaji nyuki kama shughuli muhimu katika uhifadhi wa rasilimali za misitu na inaelekeza kwamba mpango wa usimamizi wa misitu ijumuishe shughuli za ufugaji nyuki, na kwa kuwa kanda za ufugaji nyuki na kwa kuwa sheria ya misitu sera ya 323 inatambua na kuruhusu kufanyika kwa shughuli nyingine za kiuchumi tofauti na uhifadhi wa misitu ikiwemo ufugaji nyuki pamoja na uvuvi wa samaki ndani ya hifadhi ya msitu kwa kibali maalum, na kwa kuwa hifadhi ya taifa ya Kigosi ilianzishwa kwa tangazo la serikali namba 924 la mwaka 2019 ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 7460 kwa mujibu wa jira nukta zinazoambatanishwa kwenye tangazo hilo, na kwa kuwa kabla ya kuanzishwa kwake sehemu ya hifadhi hiyo ilikuwa ni hifadhi ya msitu wa mto Nkonga na Usumbwa, ambapo wenyeji wa wilaya ya Bukombe, Mbogwe, Kahama, halmashauri ya Ushetu na Kaliua walitumia maeneo hayo ya misitu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimila na shughuli nyinginezo za kiuchumi zikiwemo ufugaji wa nyuki na uvuvi wa samaki kwa lengo la kujipatia kipato na kuinua hali zao za uchumi, ambapo pia viwanda vitano vya kuchakata na kufungasha mazao ya nyuki vilijengwa kwa wilaya hii ya jirani za hifadhi hiyo, na jumla ya wafugaji 1764 wenye mizinga 521,521,406 walitundika mizinga ya nyuki ndani ya hifadhi hiyo. Na kwa kuwa baada ya kuanzishwa kwa hifadhi ya taifa Kigosi, wananchi wa maeneo ya jirani na wanaopakana hifadhi ya taifa walipoteza fursa ya kufanya shughuli za kiuchumi na kijamii ndani ya hifadhi hiyo, kwa kuwa sheria ya hifadhi ya taifa sura 282 pamoja na mambo mengine inazuia kufanyika kwa shughuli za ufugaji nyuki, uvuvi na shughuli za kimila kwenye maeneo ya hifadhi ya taifa. Na kwa kuwa kutokana na uwepo wa shughuli hiyo za kijamii, kiuchumi hata kabla ya kuanzishwa kwa hifadhi hiyo, na kwa kuzingatia idadi kubwa ya wafugaji nyuki na mizinga iliyotundikwa, serikali imejiridhisha kwamba hakuna eneo mbadala litakalofaa kuwapeleka wananchi hao kwa ajili ya kuendelea shughuli hizo, na kwamba njia pekee ni kuleta suluhisho la kudumu kwa changamoto zinazowakabili wananchi wa maeneo hayo ni kuifuta hifadhi ya taifa Kigosi na kuanzishwa kwa hifadhi ya msitu wa Kigosi. Na kwa kuwa kufutwa kwa hifadhi ya taifa Kigosi kutawezesha kupatikana eneo la hekta 746,000 sawa na kilomita za mraba 7460 ambalo linatumika kuanzishwa kwa hifadhi ya taifa Kigosi, kwa kuzingatia kwamba kwa mujibu wa sheria ya misitu sura ya 323 shughuli za kiuchumi zikiwemo ufugaji nyuki na uvuvi wa samaki pamoja na shughuli nyinginezo za kijamii zikiwemo shughuli za kimila zinaruhusiwa kufanyika kwenye maeneo hayo. Na kwa kuwa masharti ya kifungu cha 4 cha sheria ya hifadhi ya taifa sura ya 282 yanatoa mamlaka kwa Mheshimiwa Rais kurekebisha mipaka ya hifadhi ya taifa baada ya kupata ridhaa ya Bunge, na kwa kuwa kwa kuzingatia manufaa yanayopatikana kutokana na kufutwa kwa hifadhi ya taifa Kigosi ikiwemo kuendeleza shughuli za kiuchumi na kijamii zinazofanywa na wananchi maeneo husika na kujenga na kudumisha mahusiano mema baina ya wananchi na serikali yatakayoimarisha uhifadhi na maliasili kwenye maeneo husika. Hivyo basi, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wake wa 11 na kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 4 cha sheria ya hifadhi ya taifa sura 282 linaazimia kuridhia kufutwa kwa hifadhi ya taifa Kigosi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 7460 kama ilivyoainishwa kwenye kiambatanisho cha azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri.